Rafiki yangu wa shule anakuja tufanye homework. Hata ndo huyo anakuja.
Si sawa. Oh. Huyu ndio ulikuwa unasema anakuja mfanya homework.
Mm.
Ah, ni sawa, sawa. Ni sawa, mnaweza fanya homework haina shida.
Nimeenda kitambo.
A few moments later.
Junior, 8 plus 8.
18.
Haingii. Unafanya hivi tu polepole. Umeona?
Ah, imeingiana.
Junior, haingiani. Unafanya hivi tu polepole.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Imeingiana.
Junior.
Yeah.
Mnafanya hesabu?
Eh.
Ah, mnafanya kazi mzuri sana. Hey, endeleeni kufanya hesabu. Good work na muendelee hivyo hivyo. Msaidie kufanya hesabu.
Sawa.
Na yenye haingiani mniite niwasaidie. Kumbe akili inaweza nidanganya hivyo.
18.
22 plus 22.
Eh?
Tuombeshe, mi niliomba jana.
Hapana. Eh?
Tuombe tu.
Lakini unajua tuombeshe tu akileo.
Mi ndo nitaombesha.
Tuombee daddy.
Alikuwa ni mzuri sana lakini hana akili. Nisaidie kujua kuna mko mwenye anakujaga huku. Ango akicheza anti atachukuliwa. Mungu nisaidie kunyamaza. Asante kwa kunipea akili kuliko anti.
Junior, nani anakuja huku nikienda kazi? Ni mko gani huyo?
Siongeagi mambo za maombi.
God have mercy upon us.
Ah, nashukuru Mungu sana siku hizi. Tumekuwa sana tena naona mkiwa na Junior siku hizi ni friend, si ndio? Ndiye amekuwa friend mzuri. Amefanyia kila kitu. Wow. That's nice. Sasa si aki tu tuombeshe tu ndio tuende tukapumzike. Unajua ndio nitoke niende kazini.
Hapana, wewe ndio unafaa utuombeshe.
Mnabaki mkipumzika hapana. Unajua tena maombi yako ni strong. Unajua maombi ya wanaume inakuanga eh?
Tuombeshe, mi niliomba jana.
Hapana. Eh?
Tuombe tu.
Lakini unajua tuombeshe tu akileo. Mimi nitaombesha jioni.
Tuombe. Wewe ndio mzee wa nyumba, unafaa utuombee.
Hapana. But unajua nini? Maombi ya mama inakuanga very powerful.
Na the head anasema, so ukisema ni kuomba maombi ni yako.
Uncle, auntie,
Eh.
Yes.
kwa nini unabishana kuomba? Mi ndo nitaombesha.
Tuombee daddy.
Wow. That is my brother's son. Si ndio daddy? Tuombeshe baba, si ndio?
Fungeni macho tuombe.
Sawa.
Asante Mungu kwa siku ya leo. Nakupea sifa na shukrani. Asante kwa yote. Saidia auntie asiniwekee sumu tena, kwa sababu akiweka sumu siwezi kufa. Asante kwa kunipea akili kuliko auntie. Uncle ni mzuri sana lakini hana akili. Nisaidie kujua kuna uncle mwenye anakujaga huku. Uncle akicheza auntie atachukuliwa. Aki huyu auntie na yeye. Mbea akili mbili peke yake, juu uncle ako na auntie mwingine. Kwa sababu babangu aliniacha hapa, sitaki waachane juu sina pa kuenda. Pia mimi msaidie, nikijua ukweli yote nitanyamaza. Kama ile siku nilisikia uncle kwa simu kusema ameenda kazi, alienda kuona auntie mwingine.
What did you say?
Mungu nisaidie kunyamaza. Uncle nisikia atakuja kesho, onane na auntie.
What do you say?
Katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini, amen.
Amen. Niulize aje? Anko mwenye anakuja ni nani? Huku nikitoka mwenye anakuja ni nani? Junior, ni nani huyo?
Siongeagi mambo za maombi.
What do you say?
Junior. Wewe nani anakuja huku nikienda kazi? Junior anauliza nani anakuja huku kwenda kazi? Nimesema mtanipea huku lazima kufe mtu leo. Lazima kufe mtu huku leo. Nani anakuja huku? Wewe sio unauliza nani anakuja huku? Junior, nani anakuja huku nikienda kazi? Nani anakuja huku? Sunijibu.
Uliza anti ndo anakuja kuona.
Nauliza nani anakuja huku nikitoka? Eh? Nani anakuja huku nikitoka? Ah, nani anakujaga huku? Hebu nijibu, nani anakuja huku?
Si hata wewe nimesikia kuna anti.
Ah.
Huyo anti mwenye unaenda kuona ndo nani? Ehe, niambie huyo anti ndo nani?
Si hivyo, si hivyo. Si Junior amechanganyikiwa, si hivyo. Ah, si hivyo.
Junior ni mwerevu, anajua kenye anasema.
Junior si umesahau? Si kuchanganyikiwa baba. Unasikia ni kuchanganyikiwa.
Wacha kujitetea. Junior, si ulimsikia?
Junior, si hiyo story ya uongo tu umesema, si ndio?
Junior, si ulisikia akisema hivyo?
Siku hivyo mama, ni unaona sasa. Hii ni familia moja.
Nilikuwa nikwambie kitu nisikia wakisema.
Hebu niambie ni nini hiyo?
Ati unaga ndevu na kaka toto.
Lakini kusema ukweli kuna mtu anakuchanga.
We.
Lakini asemangi hivyo. Junior.
Anko, kwani unakasirika? Si ni ukweli?
Walikuwa wanasemea wapi? Mimi yangu wako unaniambia hivyo? Ah.
Si ulisema huko mzee kingine kaka kawezani?
Imagine hata kananga hizi.
Ngoja, akananga?
Akananga.
Ni kama sufuria mpya
Wallahi ni kama kadem.
ama ni sistako mdogo?
Hata nashindangu nilimuokota wapi?
Mimi nashangaa unaishi aje na mtoto.
Aki he always gets on my nerve.
Unajua, hata that's why he doesn't respect you. Unajua ndevu zinaanza kumea wakati umeanza kuheshimu wanawake. Mimi niheshimu mwanamke, that's why niko na mingi.
Mi hata sipendi tukitembea naye kwa barabara.
Hata mtu anaweza confuse akuite we, kwani unatembea na sister yako?
Huyo ni shamba boy. Ni shamba boy. Ni shamba boy.
Ah, una chirek down na we ni mali safi.
Anti, nikwambie kitu.
Niambie.
Nisikia anko akiambia anti ati unacheka kama kanugu.
Seriously. Eh? Nachekanga kama nugu.
Anti, si nugu, kanugu.
Kanugu sio? Hata si ni kanugu, hata si nugu ka.
Nataka nipeleke kotini.
Tumefikishana hapo.
Kwani hata ni mrembo kukuliko. Nadhani ananitisha. Sasa nimpigie.
Anko, acheni kuongea mambo za wakubwa. Niko hapa.
Ah. Kuja nikuonyeshe. Si unaona huyu anti ni mrembo kuliko huyu? Sikii, si ndiye atakuwa anti yako, si ndio? Shikilia tano. Anajifanya hapa. Ah. Tupangwingwi. Tupangwingwi ni mwaka mpya. Junior tutane na wewe tukusalimia anti, si ndio?
Sikuwa na stress. Anko mwingine anakaa vizuri kuliko huyu anko.
Junior. Sisi mtoto gani unaleta mbele ya mtoto?
Wewe ndio ulizianza.
Junior, ukicheza rudi kwenye unasikia? Mimi sitaki huyu ujinga mwenye mkono hapa na huyo anti yako. Unasikia?
Kwa heri.
Nonsense.
Anti, unataka niende?
Hapana baba. Mimi sitaki uende, wachana huyo anko wako aende tu na atarudi tu hapa hapa.
Mkijua mtakosana, msirudi kuniambia niombeshe.